Naitwa Asheri Wilibard Nduru, ni mfanyabiashara wa mahindi hapa soko la Mpanda Hoteli. Kama unavyoona mazingira tunafanyia biashara, hebu hata kama utakuwa unaangalia kwa upande wa pembeni hapo, unaona vumbi linavyotimka hapo. Hiki tunachouza hapa ni chakula. Soko unaliona kama lilivyo, ni finyu kwanza, ni dogo na liko barabarani kama hivi. Ukiwaambia watu wa halmashauri kwamba mtengee soko na nini, wanakwambia bado bajeti zinapangwa, sijui tuna soko la kimataifa tunaelekea, tuje tuandae, tuwajengee na kadhalika. Lakini mazingira kama haya hata wewe mwenyewe ukiangalia hayafanani na soko la kuuzia chakula. Pamoja na kuuzia kwenye soko finyu, lakini ni soko la wazi. Hivi ni kweli kwamba mapato tunayotoa hapa serikali imeshindwa hata kutujengea hata mabanda ambayo yanaweza yakasababisha tukawa tuna hali kidogo inayoonyesha kwamba tuko sokoni. Soko ambalo ni la manispaa kama hili hapa linafahamika Zambia, linafahamika Kenya, linafahamika Rwanda, linafahamika Uganda. Wote wanakuja hapa kununua mahindi. Lakini fikiria mtu wa Uganda anakuja maeneo kama haya hapa, ananunua mahindi maeneo kama haya. Si ajabu. Kwa tuna mambo mengi ambayo ni kero, ni kero. Kwanza mkoa wa Katavi ni mkoa wa ajabu. Naweza nikasema ushuru unaotozwa ndani ya huu mkoa ni kama sehemu ya kukomoa wakulima na wafanyabiashara. Sijawahi kuona uwiano hata unaoelekea kufanana na mikoa mingine. Kwa mfano, ukiwepo hapa nchi nzima hakuna ambako wanatoza ushuru wa gunia la mahindi shilingi 2000. Hakuna. Nchi nzima. Kuliko kwingi, mfano ukienda Sumbawanga gunia la mahindi ni shilingi 1000. Lakini ukifika hapa ni shilingi 2000. Gunia la karanga sijui 3500. Gunia la mpunga 3500. Kwingine ukienda ni 1500 kwa 2000. Yaani ni changamoto. Kuna ushuru ambao haupo ndani ya hii nchi karibu kote. Huu sio mkoa wa kwanza kwa kilimo. Mikoa ipo mingi ya kilimo. Lakini cha ajabu huu mkoa wetu pamoja na kuzalisha kwa kiasi kidogo, lakini bei iliyoko hapa ya ushuru sijawahi kuona katika eneo lolote lile. Mfano mimi mfanya biashara nimeenda Mtwara mwaka jana, naenda kununua muhogo. Muhogo kule unatozwa shilingi 1000 kwenye tindima la kilo 100, lile gunia la kilo 100. Sasa ukienda mkoa kama huu hapa unatozwa mpaka shilingi 3000 kwenye gunia la kilo 100. Yaani ni kitu ambacho hakina, yani kwanza ukiangalia huu mkoa wetu sijui kama hii mipango ya ushuru waga labda na serikali inajaribu kufuatilia jambo hili. Na sijui kama yote hii inayopangwa kama ushuru yote labda inaenda serikalini, mimi hata siamini. Kwa sababu haiwezekani mkoa huu mmoja tu ndo ujitenge uonekane kama vile ni kisiwa. Ni kitu cha ajabu mno. Sijawahi kuona ushuru kama huu ndani ya mikoa mingine eneo.
Letu ni soko kubwa, ni soko ambalo linategemewa na mkoa wa Katavi kwa ujumla. Pia ni soko ambalo linategemewa na wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali wanarejea mazao hapa ya mahindi. Kwa hiyo kwa muonekano wa soko la kimataifa halina muonekano, kwa maana sio soko ambalo lina muonekano ambalo linaweza likamvutia mfanyabiashara kuja kukaa hapa na kufanya biashara. Changamoto ambayo naiona ni kwamba miundombinu hapa ni mibovu, cha kwanza, ambayo miundombinu hiyo si rafiki kwetu sisi kulingana na mpangilio tu uliopo hapa. Soko ni la wazi kiasi kwamba ikifika masika tunapata shida. Soko hili tulikuwa tunaomba kama inawezekana hii changamoto serikali tusaidie tuweze kunani kufunika hapa angalau kwa uchache tu, kwa sababu eneo finyu.
Kwa jina naitwa Halima Hussein. Kwa mazingira yetu ya soko hili kama vile unavyoliona, mazingira yetu yanatakiwa lirekebishwe, soko likae kwenye mazingira yaliyo bora. Kwenye sehemu ya pale tunaona mazingira yako sawa.
Kiona hilo, tulishaandika andiko letu kupeleka Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kupata soko kishedi pale eneo la Mpanda Hoteli. Lakini mpaka sasa hivi sisi manispaa tuna mradi mkubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mradi wa TACTIC ambako tunaenda kujenga soko la kisasa hapo tu Kawajense, sio mbali kutoka pale, kiasi kwamba ukiacha sasa hivi wakati wanaendelea soko hilo linaenda kumaliza mzizi mzima. Lakini kwa sasa hivi kwa muda huu walileta ombi hilo la kwamba wanaomba sasa badala ya sisi kuingia hizo gharama, basi wao wenyewe waone wanatengeneza shedi, yani kivuli tu cha muda. Na tumewaambia ni kweli ni kivuli cha muda, kwa sababu soko hilo huenda linaweza likahama kwenda eneo jingine ambako serikali sasa inaenda kuwekeza pesa nyingi eneo lile la Kawajense pale, sio mbali kutoka pale. Hiyo kwa sababu hivyo vitu viko vyote, na tukumbuke ni sheria zetu ndogo pia zipo zimeingizwa humo. Kwa hiyo mchakato wa mazungumzo utaenda sambamba na Kubadilisha pia sheria ambayo ipo katika manispaa yetu ya Mpanda sambamba na mkoa mzima huu wa Katavi. Kwa hiyo nadhani kwa vile wameshafikisha, hakuna kisichowezekana, kitafika mwisho. Mwisho wa siku basi tutaridhia, yaani tutaridhiana wote, sio kwa kupunguza sana au kwa kuongeza sana, lakini kwa kuona win-win situation ambayo itaratibiwa na mkuu wa wilaya, lakini pia nadhani ni mkoa mzima.